Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameongoza taifa kwa maombi ya kitaifa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi yaliyolenga kuombea nchi kupata mvua ili kuondoa janga la ukame linalohangaisha zaidi ya Wakenya milioni 5. Kando na hayo, viongozi wa taifa wamemuomba Mwenyezi Mungu kuwapa wasia wa jinsi watakavyoendesha gurudumu la uongozi ili kukabiliana na changamoto zinazokumba taifa kama vile ongezeko la gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anaarifu mengi.
Mama wa taifa Rachel Ruto na mkewe naibu rais Dorcas Rigathi waliongoza kitengo cha kwanza cha maombi haya ya kitaifa yaliyoleta pamoja viongozi wa kidini na Wakenya waliojumuika uwanjani Nyayo kuombea taifa dhidi ya ukame uliokithiri.
As we continue to pray for this presidency, God is going to help them so that they can fulfill their mandate that God has given them to be leaders in this nation.
It took a word of a man of God for there to be a famine for 3.5 years. And it took the same man of God to speak a word, and there was rain.
Kifo imeonekana Kenya, ushungu imeonekana Kenya. Badilisha hali ya hewa, utuletee mvua hapa Kenya katika jina la Yesu.
Baadaye Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakaungana nao kuliweka taifa mbele ya Maulana.
As we hold these prayers for rain, 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome.
Tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Katika maombi hayo, mpango wao wa maendeleo uliombewa na viongozi hao wa kidini.
You continue to mobilize our development partners to give food to our people. You continue to make interventions to restore security in the Great Rift. You continue to make the interventions that are humanly possible.
We will pay our debts. And we will make this country debt free because we need to leave an inheritance for our children's children.
Na katika maombi yaliyoonekana kulenga viongozi wa upinzani wanaofanya mikutano ya kukashifu serikali, viongozi hao walitaka amani na utulivu udumishwe nchini.
Chana na Sanballat na Tobias wajishughulishe na ile wanajishughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya.
Rais alikamilisha hafla hiyo kwa maombi.
These plans are just plans. It is you to speak life into them. We pray, Heavenly Father, that you shall cause every plan that is meant for the good of your people to succeed, and that no spirit and that no force shall stop the good for the people of the Republic of Kenya.
Wakenya pia waliombwa kuendeleza maombi huku viongozi hao wakishikilia kuwa watahakikisha malengo waliokuwa nayo ya kuimarisha maisha ya Wakenya yanaafikiwa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.